Jesca David Kishoa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza na mimi nitangulie kwa kushukuru kupata fursa hii, lakini niseme tu kwamba kwa heshima na furaha kubwa nimesimama leo nikiungana na Rais wa Benki ya Dunia Bwana Ajay Banga pamoja na Rais wa Benki ya Afrika Dr. Adesina pamoja na wadau wote wa sekta ya nishati pamoja na wananchi wote wa Tanzania kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake makubwa alionayo katika sekta ya nishati, diplomasia na uchumi. Mheshimiwa Spika, tunajua kwamba sio mara ya kwanza wakuu wa nchi kuja kwenye taifa letu. Tunayo record. Ukiangalia mwaka 1999 wakati wa msiba wa baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, walikuja wakuu wa mataifa 19. Lakini sio hivyo tu, tukiangalia mwaka 2019 kwenye mkutano wa SADC walikuja wakuu wa mataifa 15. Hii ya sasa imevunja rekodi kwa kupokea viongozi wa makuu wa mataifa 35. Mheshimiwa Spika, hiyo idadi iliyotajwa pale ya 21, hao ni marais, lakini kuna makamu wa rais, kuna mawaziri wakuu, kuna manaibu waziri wakuu, inaleta idadi wote karibia 35. Mheshimiwa Spika, tunajua kwamba mkutano huu umefanyika kwa kuzingatia mambo mengi sana. Haiwezekani mkutano huu ukafanyika, haya mambo hayatokei tu. Tunajua kazi kubwa iliyofanyika kwenye kuimarisha diplomasia ya taifa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa mstari wa mbele kuimarisha diplomasia. Tuna record. Amekuwa akialikwa kwenye mikutano mikubwa ambayo inajadili masuala mazima ya kiuchumi na mahusiano na mataifa mengine. Na mfano tu, Novemba mwaka 2024 amehudhuria mkutano wa mataifa tajiri 20 G20. Mheshimiwa Rais ameshiriki mkutano unaitwa FOCAC. Mkutano huu yeye ndo aliyeteuliwa kuwa msemaji wa bara la Afrika. Fikiria, Afrika ina marais wangapi? Ina marais wangapi? Lakini Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akateuliwa kuwa msemaji wa marais wote katika bara la Afrika. Mheshimiwa Spika, haya mambo hayatokei hivi hivi jamani. Ni hivi, niseme nisiseme? Mheshimiwa Spika, niseme nisiseme? Ni hivi, kwa haya yanayofanyika na kwa hichi kilichofanyika, mkutano mkuu na mengine yote, Mheshimiwa Spika, haya mambo yamehalalisha maamuzi ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi yaliyofanyika mwaka huu. Na mimi Mheshimiwa Spika, naungana kwa 100% na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi maamuzi yaliyofanya. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo limesababisha mataifa haya kushiriki mkutano huu bila kuwa na tatizo lolote ni suala la amani na utulivu katika taifa hili. Na nitumie fursa hii kuvipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama wa taifa hili. Ninavyofahamu, hakuna nchi yoyote inayoweza kuleta kiongozi wake wa kitaifa bila vyombo vyake vya ulinzi na usalama kuhakikisha wanakokwenda ni salama kiasi gani. Kwa tafsiri hii ni kwamba vyombo hivi vimejihakikishia kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ya amani. Na mimi naomba Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu, niliombe Jeshi la Ulinzi na Usalama kwenye swala la amani wasicompromise na mtu yoyote. Tunawaona wenzetu wanavyoteseka mataifa mengine.
Wamama, tunaona watoto, tunaona wazee wanavyoangamia. Mheshimiwa Spika, jambo hili lisingefanyika kama ukuaji wa uchumi wa taifa letu ungekuwa unasuasua. Lakini watu wao watakuwa walijihakikishia kwamba mpaka kufika hapa ni lazima kuna facilities za kutosha. Huwezi kuita